Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Basi kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Basi wapendwa wangu, ni ndoto nyingine tena. Leo tutatafsiri ndoto ya kuhusu usaliti. Kwa nini mtu anaota kuhusu usaliti? Tutaenda kuangalia nini maana yake kulingana na hali tofauti tofauti. Ndoto hii mara nyingi hutokana na wasiwasi na itatokea kulingana na mawazo yako ya kila siku. Unajua watu tunawaza kulingana na mahusiano, kulingana na mwenza wako, tabia za mwenza wako, basi mara nyingi unaweza ukakuta unapata ndoto ya usaliti. Lakini tofauti na hapo sasa, kama utapata ndoto hiyo na mwenza wako hana hizo tabia, basi hapo moja kwa moja tutataka kujua hiyo njozi ina maana gani. Ni vizuri sana kujua tafsiri ya ndoto, kwa sababu ndoto ni jumbe ambazo tunapewa ili kujua kuna tukio gani mbele ambalo linaweza likajitokeza. Kwa ni vyema kujua tafsiri za ndoto. Kwa hiyo ukiota mwenza wako anakusaliti, hii itakuwa ina maana kwamba kuna kitu ambacho kinakukatisha tamaa kwa karibu sana kuhusiana na mmoja wa marafiki zako bora, na pia ni ishara ya onyo kwamba utakatishwa tamaa hivi karibuni. Kukatishwa tamaa huku kutatokea kwa mmoja wa marafiki zako bora sana. Lakini kuona wanandoa wengine wakisalitiana kuna maanisha kwamba unaweza kuona udhaifu katika uhusiano fulani, lakini watu katika uhusiano huo hawawezi kuliona hilo. Ndoto ya aina hii inamaanisha kuwa wewe ni mtu salama na mwenye kujithamini sana, na pia inamaanisha kuwa una uwezo wa kuchambua ni wanandoa gani wako katika hatari ya kuachana. Ndipo sasa utaona kwenye njozi yako kuna aina ya wanandoa ambao wanasalitiana. Tukienda tena kuota mpenzi wako anakusaliti mbele ya macho yako, hii inamaanisha kwamba una uhusiano wenye nguvu na uwazi. Ndoto hii inamaanisha kinyume kabisa na ndoto, lakini hii ina maana ya kawaida sana katika maana ya ndoto. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi, inaonyesha uimara wa wewe na mtu wako. Lakini ndoto kwamba unadanganya inaashiria kuwa kuna mtu anayesumbua uhusiano wako na kujaribu kuharibu uhusiano wako. Inakuonya kukaa mbali na marafiki waongo, marafiki ambao hawajatulia, ambao wewe huweza kuwa na uhakika watakuwa na wakati mgumu kujaribu kuharibu furaha yako. Lakini kuota unamsamehe mpenzi aliyekusaliti, hii inadhihirisha kuwa wewe ni mtu mwenye nguvu, mtu anayeelewa na mtu aliye tayari kujitolea kwa ustawi wako, kwa ajili ya ustawi wa watu unaowapenda zaidi. Unaweza tu kuwa na uhakika kwamba wewe ni mtu mzuri na mtu anayeelewa moyo mzuri. Ndipo utaota umemsamehe mtu wako alokusaliti. Kuota usaliti ambao ni kwamba unaona mmoja na kwamba inamaliza uhusiano wako, yaani inatokea kwamba kitu kimoja ndo kinamaliza uhusiano wako. Hii inamaanisha kuwa una utu thabiti na pia wewe ni mtu anayeamua, mtu mwenye nguvu na mtu mwenye maono fulani hapo mbeleni na yasiyoweza kuvunjika. Jivunie zaidi kwa sababu kuna watu wachache sana kama wewe. Endapo ukiota sasa usaliti ambao ni kwamba unaona mmoja tatizo moja linamaliza kabisa mahusiano yako. Lakini pia mpendwa, kumbuka kwamba ndoto ni vitu ambavyo tunavifikiria sana, na mara nyingi ni vitu ambavyo viko sana akilini, ndipo ndo tunapata ndoto. Lakini ukiona unapata ndoto tofauti na vitu ambavyo unavifikiria au tofauti ya vitu ambavyo unavifanya sana mara kwa mara, basi ujue lazima utataka tafsiri. Nimekwisha tafsiri ndoto nyingi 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 sana hapo awali. Basi tena nakwambia kama wewe ni mgeni, fuatilia katika video zangu za hapo chini. Nimetafsiri vitu vingi sana, ndoto nyingi sana. Kwa kama kuna ndoto ambayo ilikutatiza na ambayo haushawahi kuiota au bado hujaiota ila unataka kujua, unaweza ukaangalia katika video zangu na utaweza kujifunza vitu vingi. Siku zote nakwambia mambo mazuri yanakuja na nitaendelea kukutafsiria ndoto mbalimbali siku zote na utazidi kujifunza mambo mengi. Ni vizuri sana kufuatilia ndoto kwa sababu tuna mambo mengi sana mbeleni ambayo hatuyajui, lakini huwa tunapewa maana zake kupitia ndoto. Sema kwa sababu binadamu hatuna ufuatiliaji, ndipo tunashindwa kujua nini kinaendelea. Lakini kama utakuwa mfuatiliaji utaweza kujifunza vitu vingi sana kupitia chaneli yangu hii. Karibu sana na nakaribisha katika vipindi vingine. Kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia vipindi vyangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare kwa watu wengine ambao watapenda kujifunza kama wewe hapa leo ulivyojifunza kupitia chaneli yangu. Karibuni sana na nawakaribisha kwa wakati mwingine.